JOHN HECHE ameweza kufunguka namna gani ambavyo anatamani kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingilia kati mauaji ya Nyamongo ambaye ameuawa hivi karibuni na mazishi yake yamefanyika siku ya jana. Amesema kwamba anakwenda kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kudhibiti haya mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo hapa utaona namna ambavyo JOHN HECHE ameamua kulivalia njuga hili sakata la mauaji, na hapa anafunguka zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kuanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Wananchi wa Nyamongo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu wakina mama wajane na familia na watoto, nataka niseme huu msiba sio wa kwenu peke yenu. Ndio maana na mimi nimekuja hapa ili kuongeza sauti iende mbele zaidi, kwa sababu niko hapa Nemanyiriga. Rais anajua Heche yuko Nyamongo, atajua. Kama hajui atajua leo baadaye, kwa sababu nisingekuja hapa inawezekana hiki kilio kisingeenda mbali, lakini kwa sababu nimekuja hapa, haya nitakayoyasema na momanyiriga nemanyiriko gaimerera yataenda mbele. Tunaelewana vizuri? Na kushukuru God, rafiki yangu, unajua kwamba mimi pamoja na kwamba mimi ni Chadema na siwezi kuondoka Chadema kwa sababu naamini ndio njia ya kupigania watu, lakini mtu yoyote anayekuwa anasemea watu mimi huwa namuunga mkono, naungana naye hata abe CCM, kwa sababu diwani Nyahiri amezungumza kidogo. Mamore, duniani hapa hakuna kitu cha thamani kama maisha ya binadamu. Hakipo. Mtu atakacho kukungaina. Ndege mnazoziona zimeumbwa na binadamu, hazijaumbwa na Mungu. Kwa hiyo ndege inaweza kugwa ichwe koruyende. Umrono arai hano, hatuwezi kutengeneza mwingine kwa image yake na kwa jina lake na kwa umri wake. Nasema uongo? Watoto wake hawa hatuwezi kuwapa baba mwingine. Ameondoka. Generator, nyumba, hivi vyombo tunavyotumia vyote vimeumbwa na binadamu. Magari kitongoji. Amezungumza hapa diwani vizuri. Hakuna sheria, mimi nimesoma sheria, nimekuwa mbunge. Hakuna sheria kwenye nchi hii inayosema mtu akitrespass akaingia mgodini apigwe risasi ya uwawe. Haipo hiyo sheria. Haipo. Kwa hiyo hata kama hawa mabwana wameingia mgodini, hakuna ruhusa ya kuwaua. Kuna ruhusa ya kuwakamata wapelekwe kwenye vyombo vya dola. Umeona waekeo rai are kumaso abu gatata na gotirwa areitana kuligie mali monwali. Lakini sasa atakuwa anaona kaburi. Kama mtu anakuwa violent, kama anataka kupambana na polisi, huyo mtu tunategemea apigwe risasi kwenye maeneo ya huku mbele na kutoka kwenye distance fulani. Kama mtu amekusogelea sana, ndio polisi ana ruhusa ya kujitetea kwamba kwa sababu polisi wa Tanzania hao wanaweza kusema uongo, akasema labda alikuwa anataka kuninyang'anya bunduki. Lakini pili, watu watapima, kuna kitu kinaitwa forensic study, wataangalia huyu mtu alikuwa na ukaribu gani. Risasi inaweza kuonesha kutokana na ukubwa wa tundu lililotobolewa. Lakini kama mtu yuko mbali, hata kama amekuangalia, sheria yetu inataka kumjeruhi. Mubunoko goro, mtu akishavunjwa mguu anaweza kupigana? Mubunoko boko. Kwa nini tangu tarehe 21 mwezi wa 9 wameuawa Wakuria vijana wa Tarime zaidi ya 11? Kwa nini? Hii dunia Mwisraeli mmoja anauawa, serikali yake inaingiza jeshi vitani. Watu wetu wanauawa kwenye eneo dogo hili zaidi ya watu 11 ndani ya miezi mitatu. Ndio maana nimekuja hapa, tunamtaka Samia Suluhu Hassan rais asitishe haya mauaji.
Mara moja tunamtaka. Na mimi najua hii Nyamongo haina mbunge. Hatuna mbunge hapa. Tungekuwa na mbunge angekuja hapa. Watu waliofunga ndoa na mgodi tutawapiga vita. Umgodi ngo kulimuchagora. Sio wananchi. Sio wananchi. Tulikuja hapa wakati mauaji yamepamba moto na abate ebiri kwamba tutakomesha. Umuntu wa mwisho unaoitiru kipindi kera neo. Jackie Brati roto zikire nya Mulito. Baada ya hapo watu walipumzika. Leo tunazungumza hapa tarehe 29. Osaniwa. Tarehe 29 ameuawa Chacha Maro. Ngoja kwanza nianze na mtu wa kwanza. Tarehe 13 mwezi wa 7 eneo la Gena ameuawa Mosoba Saima Machuku, kijiji cha Genkuru, miaka 25. Miaka 25 mwana moke. Miaka 25. Tarehe 31 mwezi wa 9 eneo la Gena Chacha Maro Isaka, kijiji cha Komalele. Tarehe 26 mwezi wa 11 Mwita Agustino Mwita, kijiji cha Genkuru, miaka 21. Tarehe 17 mwezi wa 12 Rioba Gisiri, kijiji cha Komalele. Huyo ni mtu wa tano. Tarehe 23 mwezi wa 12 Julius Muniko Malende, kijiji cha Mlito, miaka 30. Tarehe 12 mwezi wa pili, huo ni mwezi wa 12 huo, Jackson Nyamonge, kijiji cha Nyamwaga. Tarehe 25 Neema Omari alipigwa risasi pale nani yule binti akajeruhiwa. Na hao wengine ni wamajeruhi wengi. Hawa wanaotaja ni waliouawa. Nyamonge Moseti tarehe 25 mwezi wa 3. Mlisikia juzi tulimzika hapo Nyakunguru. Tarehe 25 Septemba Matiko Gikaro, kijiji cha Nyakunguru. Tarehe 18 Disemba Nyankena Bina Bina, miaka 19. Leo tunamzika huyu bwana Sylvester, amezaliwa mwaka 86. Atigire abana bae, atigire mokae, atigire nyakwabo. Alafu mtendaji unaacha kugamba iga watu wasiingie mgodini. Chunga kauli zako wewe. Usirudi kusema kauli za kitoto kabisa hivi. Unaelewa? Hawa ni watu wamelala. Tulishaiambia serikali, wazungu hawa wamerusha ndege huku angani, wamekuta watu wana mashamba yao. Baimukichireseni kukuru hano mpaka Singida. Nchi yote ilishachukuliwa na wazungu. Nchi yote ilishachukuliwa na wazungu. Huu mgodi wa Nyamongo zama na zama watu wanaishi hapa. Sokuru waito na koregasi kusema masine kirende miaka ya 800 huko. Aratuke mwaka 1800 na kitu. Kusema masine hara. Maana yake ni nini? Watu wa Nyamongo wameanza kuishi kwa kutumia madini kabla hatu mzungu ataracha. Leo mnakujaje kuwa deprived kwamba hamna haki ya kupata sehemu ya kuchimba? Na hao watu wanakalia, kwa mfano eneo hili la Serengeti Crossing, tumewaambia walitoe kwa vijana banyoliase baraikara umuntu ayara bono gambika nchiri kututunurwamba. Bao wanakaa wamelipwa mshahara, waziri anatumia gari ya serikali, anatumia mafuta, alafu anagamba iga watu waendelee kuuawa. Mbunge ambaye anapaswa kutoa sauti, mimi nilitegemea jana tuone mtu Emiriri bungeni atoe hoja binafsi. Emiriri bunge watu 11 ndani ya miezi mitatu wamepotea. Hakuna hicho kitu. Sasa ndugu zangu, ndio tunaambateni. Kwanza mwaka jana tumeshtaki Uingereza, na jana verdict imetoka ya watu 6 wa mwanzo, tumeipeleka Canada, watalipwa.
Miongoni mwa majina ambayo tunachukua ni la huyu bwana, tutasimamia kesi yake ndani ya nchi na nje, ili waendelee na wao wapate namna ya kukuza watoto wao. Lakini sasa hivi huyu mtoto mgonjwa, nenda harusi shilingi 300,000 kwa ajili ya kumsaidia kuanzia matibabu yake. Sio kitu kikubwa, lakini kama kamchango kangu kwa kuonesha kwamba nimeguswa. No, mwacheni. Nene. Gani fiziko igure onguri hata no muntu mukuru atarengero rone. Tunaelewana buri? Tararengere he. Bora bena kutuna kuragera hata nyie mnataka? Hey. Sasa ndugu yangu Maronyete, mimi natoa pole kwa hii familia. Na mimi nimekuja kwa makusudi na kwa sababu hanonde omosani uratagutuna mangana hano nichire hano lero na raisa tararare. Lero tararare. Na wanyo nichire hano hata icho mureza kumwigwara gamba kungeni mora koria jikoshi. Koria koleke. Lakini ni mieri yako bara. Na uni naisa kwa amiga tinkuja hande hitari mehano bene tukutane huko. Tunaelewana? Lazima hili jimbo lirudi kwenye sauti itakayosemea wananchi. Momanyire. Ono nyene imiri kipindi ke Magufuli. Kero monta kwa kuigwi mititi yaikunja hata bomimba ngosiru ni kamiga mono bene ndakwere. Na tukafika mwisho. Sasa go kweli muntu nagatemiriri karano nyo timu imukiri karenso ere nawe mora kebe tuimukikira tukuimuke. Yonu ni muongozere mbere. Igipindi kilitokera na imere na benye. Sasa iga mtu anakuja kutaka watu wauawe. Hakuna sheria inayosema watu wauawe. Haipo. Na wala mimi sichoche, mimi ninachotaka ni serikali itoe suluhu ya kudumu ya haya matatizo. It has been far too long kwa watu wetu kuuawa. Imechukua muda mrefu zaidi watu wetu kuuawa. Serikali kwa nini haitoi solution ya hili tatizo? Kwa nini kila siku tunazika? Kwa nini? Maana ya serikali ni nini? Kwa nini mnakusanya kodi za watu? Kwa nini abantu wanabene bake kuligiti senti mnawawekea kodi kwenye kiberiti? Wacha kuguli kiberiti ambacho umetumia nguvu nyingi kupata hiyo hela. Alafu mwisho wa siku hatutakubali. Hii iwe mara ya mwisho mtu wetu kuuawa. Na iwe mara ya mwisho. Na mimi hili jambo nitaenda nalo, mtanisikia kesho kutwa, nitaongea. Na nataka nikutane na waziri mkuu, na nitakutana naye. Asipotusaidia nitakwenda kwa rais. Na kila kitu nitakiweka kwenye vyombo vya habari, kwa sababu hatuna mtu wa kupeleka kilio chetu kule mbele. Tunaumizwa kwa sababu ya abantu ni chimbire cha CSR. Uongo kweli? Pesa ya CSR mwenyekiti sio kodi ile. Ile ni corporate social responsibility. Umuntu arisiye wao akengere soro agogere esentiro huwezi kuisema na kuja hapa. Ndio maana CSR inayotolewa kule maeneo kule juu kwenye mgodi, kwenye mbuga, hatusemi ije hapa. Na hatuwezi kusema hivyo. Na mimi nasimama na wananchi katika hilo. Kwa sababu kuna pesa ya service levy itumike kwa jimbo zima. Pesa ya CSR ni pesa ya wananchi wanaozunguka vijiji vinavyozunguka maeneo haya, kwa sababu nyie ndo mnapata madhara kama haya. Nyie ndo mnaopata vumbi, nyie ndo mnapata kila kitu, matatizo yote. Aimuki yake nyeguku yahara. Na mimi nawashukuru mamo turuburekia maeneo gano igatago tache. Hata kodi ambo tebi gotagacha gotache hano. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, niwape pole kwa mara nyingine. Nimpe pole, niwape pole watu wote wa Nyamongo. Tupige kelele wote. Tupige kelele. Kelele. Yule mtu tunajua hawezi kupiga kelele kwa ajili ya wananchi. Ameshapewa alichopewa. Kwa ndugu zangu, mimi msemaji wenu nitawasemea. Nimesafiri jana usiku ngambiriga mpaka niche hano, nichende kiririgena na wasikie Heche alikuwepo, na kwa sababu amesikia niko hapa bora ngambiri, watapaniki sana, watarale leo, hawatarale. Na hii itakuwa ni sababu ya kukomesha haya mauaji. Mungu awabariki sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.